Last year I ran, I tried to beat my own time, and I figure out the next day that I was infected with COVID, and I didn't know that, so my lungs, they were really suffering a lot.
Tunajisikia furaha sana. Tunajisikia sana furaha kumpokea mgeni huyu na kutangaza utalii kwa njia moja au nyingine.
The secret behind, I have a very angry wife. No, the secret is I grew up in altitude. Sometimes people say, how are you so fast on the mountains? I'm just blessed that I was born on 3,000 meters altitude. I live at 3,000 meters. I train at 5,000–6,000 meters almost every week. So this altitude from Uhuru Peak is something very familiar for me. I have mountains like Kilimanjaro at home, but nothing is like Kilimanjaro. The people make it Kilimanjaro. If Kilimanjaro would be in another place, would be not the same. And I train a lot. I'm a professional athlete. I compete a lot. I've been in world championships and everywhere. But nothing is more beautiful than doing mountains against the clock and trying to beat the records and trying to be able to do things that look crazy sometimes for people. And for me, it's just a big training behind and my family supporting me. And this is actually no secret behind, just hard work.
Kwa utalii wa aina hii, kwa wageni wanaopenda kuvunja rekodi katika mlima Kilimanjaro, ni utalii tunaopenda na ni utalii mzuri ambao unatusaidia kuongeza kuwavuta waje kwa wingi zaidi, na tunazidi kuwakaribisha na wengine waje zaidi na zaidi kutembelea mlima Kilimanjaro na kutengeneza rekodi mbalimbali.
Kwa kweli kama sports tourism tunasema serikali pia iangalie sana, ilipe kipaumbele zaidi, kwa sababu kama ilivyo unaona sasa hivi kuna swala la marathon. Marathon ziko kila mahali. Hata hili linaweza likafanyika, mfano wakalimotivate ili tukapata wengi zaidi. Hawa wakimbiaji kama kina Karl wako wengi zaidi, lakini tuwavutie ili tuwapate wengi zaidi, na tunaweza tukafikia rekodi labda kubwa zaidi ya Karl huko mbeleni.